Hali ya huzuni na simanzi imetanda katika eneo la Mwembe Tayari jijini Mombasa baada ya familia moja kubaki bila makao kufuatia ubomoaji wa ghafla uliotekelezwa mwanzoni mwa wiki hii. Familia hiyo inasema haikupewa taarifa yoyote kabla ya hatua hiyo kuchukuliwa.
Mara ya kwanza pia walikuja, hawakuja na makaratasi, wakavunda. Na hii mara ya pili wakaja usiku saa 9 ya unusu. Ulimwona nani maaskari wakija hapa time za usiku wakija kuvunda nyumba ya mtu? Hii ni haki kweli inayofanyika hapa? Si sawa kabisa. Kama kweli hapa hakuna haki inayofanyika hapa, basi hakika kuna Mungu kule juu ndio atakayehukumu. Na inshallah hao wote waliofanya haya Mwenyezi Mungu atawahukumu.
Kwa mjibu wa Asma Said Abud ambaye ni mwanafamilia, ni kuwa nyumba hiyo ilijengwa na baba yake mwaka 1997 na tangu wakati huo imekuwa makao ya familia yao. Sasa anadai wamepoteza mali ya zaidi ya shilingi milioni 1 ikiwemo samani ya vifaa vya umeme na nyaraka muhimu za kifamilia.
Hasara ya sasa nafikiria milioni. Kila kitu wameiba, wamevunja, wameharibu. Hata hujui uanze wapi wala uache wapi.
Malango yangu yote, hata malango yote wamechukua. Malango, madirisha, customer vitu ya watu, ma TV. Hakuna kitu bale, hata mimi sijachukua kitu. Hasara hata mimi siwezi sema hasara ngapi.
Walid Sketi, mwanaharakati anayefuatilia haki za kijamii, anaitaka serikali ya kaunti na vyombo vya usalama kuchunguza tukio hilo kwa uwazi ili kuhakikisha haki za wananchi hazikiukwi.
Goons in cooperation of police officers come and demolish buildings without court orders. This is something that is illegal, and this legally is sub judice, because we cannot have a matter that is in court and then behind the curtain we have police officers working in collaboration with the other complainants coming to demolish such a building. Na hii message pia ni lazima imfikie governor wa Mombasa. These are the things that watu wa Mombasa wanalalamikia. When you have people ambao wamekaa ndani ya Mombasa County kwa miaka, but yet wenye majumba kama haya ya miaka na mikaka wanaambiwa wao ni masquatter ndani ya Mombasa County. Tunataka huyu police officer ambaye alikuwa captured katika hizi picha achukuliwe hatua, na watu wote wale wahuni ambao walikuwa wamekuja nao wachukuliwe hatua.
Hata hivyo, Amina amedai migogoro ya ardhi na makazi inapaswa kushughulikiwa kwa njia ya heshima na mazungumzo bila kutumia nguvu zinazowaacha wananchi maskini wakiteseka. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.